Tume ya kuwaajiri watumishi wa umma ilikamilisha shughuli ya kuwahoji makatibu wakuu watarajiwa mnamo tarehe 10 mwezi huu na kumkabidhi Rais Uhuru Kenyatta orodha ya majina 66. Duru zinaarifu Rais Kenyatta na Naibu Rais William Ruto wameafikiana kuhusu majina kadhaa, lakini ni swala la uadilifu ambalo linachelewesha kukamilika kwa shughuli hiyo. Mara tu rais alipokabidhiwa majina hayo, Tume ya Maadili na Ufisadi ilielezea kutoridhika kwake na uteuzi huo na kutoa majina 8 ya maafisa iliyosema wanachunguzwa kuhusu ufisadi. Mmoja wao ni Francis Oyatsi ambaye sasa amejitokeza na kukana kuhusika na ufisadi kwa njia yoyote. Leo ameiandikia tume hiyo akisema hajawahi kualikwa na tume hiyo kujibu mashtaka ya ufisadi na kama yepo aelezewe ni madai yapi. Oyatsi ametoa stakabadhi kwa tume hiyo za kuonyesha kwamba madai ya ufisadi kumhusu ya zamani yalitupiliwa mbali mahakamani. Kwenye orodha ya tume hiyo ya maadili pia ni David Stower, lakini katibu mkuu katika wizara ya maji mhandisi David Stower amesema hawezi kuwa ni yeye, kwani hakuhudhuria mahojiano ya tume ya kuajiri wafanyakazi wa umma, ingawa alikuwa ametuma ombi lake wakati nafasi hizo zilipotangazwa.
Mimi sikuhudhuria hiyo interview ambayo ilikuwa conducted na Public Service Commission. Kwa hivyo hakuna njia yoyote ambayo inaweza kufanya mimi niwe mmoja wao wa wale ambao wamechaguliwa kuwa appointed kama principal secretaries.
Nipashe ilitaka kufahamu iwapo aliogopa hatua ya kuhojiwa hadharani ndipo akajiondoa.
No, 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 Absolutely nothing.
I'll not go through the public vetting.
I have no fear of anything.
Stower amekuwa katibu mkuu katika wizara mbalimbali kwa miaka 9.
Yes, mimi nimeshatengeneza tayari zile brief ambazo nitampatia yule katibu wa kudumu ambao atakuja hapa kuchukua kazi yangu.
Ni ngoja ngoja kwa makatibu wakuu watarajiwa karibu miezi 3 baada ya uchaguzi mkuu. Tayari mawaziri wapya wameanza kazi katika wizara 16 na wawili bado hawajapitishwa na bunge. Alex Chamwada, Citizen Nipashe.